Shukrani sana. Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tatizo la ubakaji katika mkoa wetu wa Iringa kwa kweli hivi vitendo vimekithiri sana sana. Na kwa kuwa tunaona kwamba wanaobaka mara nyingi wamekuwa wakiweka mawakili tena wasomi kwa ajili ya kutetea hizo kesi, matokeo yake wanashinda. Na wale wanaobakwa kwa sababu hawana uwezo walio wengi, tumeona mara nyingi hata kesi zikienda wanashindwa. Je, serikali inasaidiaje kuhakikisha watu wanapata haki zao na hasa wanaobakwa watoto wetu?
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri, amejibu maswali ya kwanza kwa ufasaha sana. Jambo kubwa ambalo serikali tumeendelea kusisitiza ni watu wetu kutokuyamaliza haya maswala kwa namna ya kindugu ama kirafiki na kuficha ushahidi. Lakini kwa kile kipengele alichosema kwa wale watu ambao hawana uwezo wa kutafuta mawakili, tumetengeneza ule utaratibu wa msaada wa kisheria, lakini pia tuko kwenye hatua za mwisho za kuzungumza kati ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI ili kuweza kuanza kuwatumia wanasheria popote pale walipo hapa nchini, wale walioko chini ya halmashauri, wale walioko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya, waweze kuwasaidia wananchi wale wasioweza kupata mawakili, kuwapatia msaada wa kisheria kama ambavyo viongozi wetu wakuu wamekuwa wakionesha mfano punde wanapofika katika eneo ambako kuna wananchi wana kilio, wamekuwa wakiingilia kati kuweza kuwasaidia ili waweze kupata msaada huo. Na tumeshajaribisha sehemu mojawapo tulipokuwa na swala moja la mwananchi mmoja ambaye hakuweza kupata swala la wakili, lakini pia hakuweza kujua masuala ya kisheria, kuweza kusaidiwa na wanasheria walioko ofisi za mkuu wa wilaya ama ofisi za mkurugenzi kwa maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali ambaye wanasheria wote mawakili wako chini yake. Na swali la muuliza swali ni la msingi kwa sababu wakati mwingine hata mwananchi akiwa na wakili, kumekuwepo na utaratibu wakati mwingine mawakili wanazungukwa na wale watenda maovu, wale wanasheria kama mlalamikaji hana fedha, wanaweza wakazungukwa na wale wenye fedha, ikatokea wakashindwa kupata haki yao.
Asante sana.
Kwa hiyo tutakapokamilisha hili tangazo rasmi litatoka ili wananchi waweze kupata haki zao.
Mheshimiwa.